Bakia.
Al-adab la yubau wala yushtara bal huwa tabi'un fi kulli qalbi man tarabba falaysa al-faqiru man faqada dhahaba walakinna al-faqira man faqada al-akhlaq wal adaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, salatan wa salaman ala habibina al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Al-qail addabani rabbi fa ahsana ta'dibi wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ismi Muhammad bin Mbaruk, ata'allam fi madrasati Rahmani al-mawjudati fi hayy Banguro tahta qiyadati al-ustadhi Rashid bin Sulaim. Waqad waqaftu nusba ayunikum liyahuthakum hawla al-'atfi ala dhaifi. Ayuha an-nashi'u, ewe kijana. Inna muawanata al-ajizi wa dhaifi, hakika kumsaidia mtu kikongwe na mtu mdhaifu, wa musaadata al-baisi wal muhtaji, na kumsaidia mtu lofa na mwenye kuhitajia, wajibatun ala man atahumullahu quwwatan wa sihatan, ni wajibu juu wale ambao wamewapa Mwenyezi Mungu nguvu na afya, au manahahul mala wa jaha, au amewapa Mwenyezi Mungu mali na vyeo, shakra lillahi ala ni'mihi, hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema zake. Wa idha kabira abawaka, pindi watapokuwa watu wazima wazazi wako wawili, wakana fi hajatin ilaika, wakawa na kutegemea wewe, fa'atifu alaihima, wafanyie upole wazazi wako wawili, wa'tihuma ma yahtajani ilaihi minal mali, na wape wao kile wanachohitajia miongoni mwa mali. Faqad kana yahrimani anfusahuma, hakika walikuwa wakizinyima nafsi zao, fi sabili isaadika, katika njia ya kutengenekewa kwako wewe na hali. Wa idha kunta fi markabil kahrabai, na pindi utapokuwa katika kipandwa cha moto, wakana muzdahiman binnas, wakawa wamesongamana watu, thumma jaa sheikhun kabir, kisha akaja mzee mtu mzima, awil maridhu, au mgonjwa, awil dhaifu, au dhaifu, au rakibati sajidatu, au akapanda bibi, falam tajide mawdhu'an, hakupata sehemu ya kukaa, famtana hamakanika, jiepushe sehemu yako, wa ajlis ilaika, na mkalishe sehemu ile, ashekhan, mtu mzima, awil maridha, au mgonjwa, au sajidata, au bibi. Wa idha kana laka khadimu, na pindi utapokuwa una wewe mfanyakazi, fala tukallifhu fawqa taqatihi, usimlazimishe zaidi ya uwezo wake. Wala tuharrim kifayatahu min at'am, wala usimnyime toshelezi lake miongoni mwa chakula. Wala ta'bath biha bilhabsi au dharbi, wala usimwadhibu kwa kumfunga kwa kumpiga. Wa idha kana fi manzilika hayawanatun dajinatun, na pindi utapokuwa nyumbani kwako kuna wanyama wafugwao, fala ta'bath biha, usiwachezee, biqat'i a'dha'i min a'dha'iha, kwa kukata viungo miongoni mwa viungo vyao. Wawafir laha hajatiha min at'ami washarab, na akithirishia haja zao miongoni mwa vyakula na vinywaji. Innal atfa ala dhaifi, hakika kuhifadhia upole vitu vidhaifu, yadulu ala raqatil qalbi, inajulisha juu ya ulaini wa roho, wa karami nafsi, na utukufu wa nafsi. Wa idha wajadta rajulan fakira, na pindi utapomkuta mtu fakiri, lahu auladun kathiruna, ana yeye watoto wengi, wakasbuhu la yakfi kuta ahlihi wa auladihi, na chumo lake limtoshelezi yeye na watoto wake. Fa alaika an tamudda ilaika yadal musaadatan, ni juu yako kuonyeshea mkono wa msaada, liyurabbia auladahum, kwa ajili ya kumsaidia kulea watoto wake. Fa innahum, hakika wao, idha lam turabbu, pindi watapokuwa hajaleleka, swara lususan, watakuwa wezi, wa mujrimina, na watu waovu. Yasriquna amwala nas, watachukua mali za watu, waktulunahum, na wataua watu. Wa ila huna ntahi, na mpaka hapa nimekoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Nimesema tunamalizia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi qad akhraja nataij alfikri min arbab alhija wa hatta anhu min samah alaql kulla hijabin min sahab aljahl Wassalatu wassalam ala man qala adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amma ba'd. Ismi Muhammad Ibrahim. My name is Muhammad Ibrahim. Ata'allam fil Madrasat Ar-Rahman. I'm studying at Madrasat Ar-Rahman al-mawjudati fi Hayy Bangulo, which is found in Bangulo Street, tahta qiyadati al-Ustadh Rashid bin Slay and the control teacher Ustadh Rashid bin Slay. Waqaftu ju'ju a'yunikum, and I have stand here liubayina lakum ma yanbaghi an yaf'alahu talibu limuallimihi, which must be done by the looker for education for his or her teacher. I'lam anna talib al-ilm, tambua kwamba mtafutaji wa elimu, la yanalu al-ilma, hataweza kuipata elimu, wala yantafi'u bihi, na wala kunufaika na elimu hiyo, illa bita'dhim al-ilmi, isipokuwa kwa kuitukuza elimu, wa ahlihi, na watu wenye elimu, wa ta'dhim al-ustadh, na kumtukuza ustadh, wa tawqirihi, na kumheshimu. Waqila, na pamesemwa, ma wasala man wasala illa bilhurmati, hakufika mwenye kufika isipokuwa kwa heshima. Wa ma sakata man sakata illa bitarki alhurmati, na hakuporomoka mwenye kuporomoka isipokuwa kwa kuacha heshima. Waqila, na pamesemwa, alhurmatu khairu min at-ta'a, heshima ni bora kuliko utii. Ala tara, hivi huoni, anna al-insana, ya kwamba mwanadamu, la yakfuru bil ma'siyati, hakufuru kwa kuasi, bali yakfuru biistighfafiha, bali anakufuru kwa kudharau kwake, wabitarki alhishma, wabitarki alhurmati, na kwa kuacha heshima. Wa min ta'dhimi alilmi, na miongoni mwa kuitukuza elimu, ta'dhimu almuallim, ni kumtukuza mwalimu. Waqala Ali karrama Allahu wajahu, na amesema Ali autukuze Mwenyezi Mungu uso wake, ana abdu man, mimi ni mtumwa yule ambaye allamani harfan wahida, alinifundisha mimi herufi moja. Inshaa baa, akitaka ataniuza, wa inshaa ataka, na akitaka ataniacha huru. Waqad unshitu fi dhalika, na hakika nimeambiwa katika hilo, shairan, shairi. Raaitu ahaqa alhaqa haqqul muallim, nimeona stahiki zaidi ya haki ni haki ya mwalimu. Wa aujabahu, na ni wajibu wake, hifdhan, kuchunga, ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu. Laqad haqa an yuhda, hakika imeonelea stahiki zaidi kupelekewa zawadi, karamatan, kwa ule utukufu wa elimu, litaalimi harfin wahidin, kwa kufundisha herufi moja, alfa dirham, dirham 1000. Fa inna man allamaka harfan wahidan, hakika yule ambaye aliyekufundisha herufi moja, mimma tahtaju ilaihi, kwa wale ambao unahitajia, fi dini, katika dini, fa huwa abuka fi din, basi huo ni babako katika dini. Wa ila huna intaha, na hapa nimekoma. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niwaombee ruhusa walimu zangu kwamba kuna majambo mengi, na hata hivyo ni ihtiramu kubwa sana kwamba kwa walimu zetu kuja kutuunga mkono katika pembezoni mwa miji huku Aqsa al-Madina, wallahi ni jambo kubwa sana. Tena ukizingatia Madrasatul Ihya wakati huu wadogo zangu wapo katika mitihani, kwamba wanafanziwa mitihani na mwalimu wote hawa wametoka katika chumba cha kusimamia mitihani ndo akaja hapa, wamechukua taklifu kubwa. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe kila la kheri walimu zangu, sina cha kuwalipa. Pia na Sheikh Wakata. Kwa hiyo mimi kwa kuwa wamechoka na Sheikh Wakata na safari, ananiambia anatakiwa aondoke saa 9, lakini kwa ihtiramu kubwa, kwa heshima kubwa ametupa sisi wanabangulo kukaa mpaka muda huu hapa. Kwa hiyo inshallah tuna cha kumlipa. Wote inshallah waliotutembelea tunawapa shukurani za dhati kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la khairi. Lakini kwa kuwa wamekuja katika jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sidhani kama itakuwa ni jambo kubwa kwao. La hata katika wale unasikia wanabeza majambo, wanabeza maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Al-Habib Umar ibn Hafidh, alisema la ya'rifu qadra al-maulidi illa man arafa qadra al-mauludi, hajui hadhi na heshima ya Maulidi isipokuwa yule ambaye anayejua heshima yule anayefanyiwa maulidi, ambaye mzaliwa, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukijua daraja hiyo, basi huwezi kuwa kubughudhi mambo kama haya. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri walimu zangu kwa kila hatua, kwa kunifuata kijana wao dhaifu kama mimi, sina chochote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Kwa hiyo tunawaomba walimu zetu wametuomba ruhusa. Kwa hiyo sisi inshallah, niseme kitu kimoja wazazi, kwa kuwa walimu zetu wanawajazi kila la kheri. Nimesema haya kwa kuwa wengi katika wazazi mmemtelekezea jambo ustadhi, na nisichukue muda sana inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Saleh, hii kazi yako najua utalifanyia kazi, wewe ni mwingi sana, unajua namna gani ya kufanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi, jina langu Yusra binti Hassan, wa madati na mada yangu al-asmau majina, rasun kichwa, udhunu sikio, fahamu kinywa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa Yusra binti Hassan akieleza asma majina. Jamani, kwanza shughuli inavyopendeza kama inaanza, alafu tumsahau wazazi, lazima tuulizane aliyosemwa na watoto, mjibu hapa. Amina Juma aje, Shazima Shabani jiandae. Amina Juma. Watoto nyamazeni, nyie mnaongea, nyamazeni tusikilize, tunamaliza hivi. Wa alaikum salam. Shazima Shabani, Fatuma Ahmad ajiandae. Shazima Shabani changamka. Fatuma Ahmad jiandae. Ashura Shabani jiandae. Tunaomba utulivu, tunamalizia. Hawafiki hata saba waliobaki. Tunaomba tulie tumalize. Mnanyanyuka nyanyuka mnaharibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi na'taqidu wujudahu wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ismi, jina langu Shazma binti Shabani, ataalamu fi madrasati Rahmani almawjudati fi hayy Bangulo tahta riyasati al-ustadh Rashid bin Sulaim. Wa madati, na mada yangu, na itikaduna, na hii itikadi yetu, fillahi subhanahu wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, aitikaduna, itikadi yetu, na itikaduna, tunaitakidi, wahidu, ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika wake, wa dhatihi, katika dhati yake, wa sifati, na sifa zake, wa faalihi, na vitendo vyake. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, Fatuma Ahmadi.
Ashura Shabani jiandae. Rehema Hamidu jiandae. Swaumu Saidi jiandae. Watoto nyamazeni, tusikilize, nyamazeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala zakatu faridatan min arkanil Islam, wassalatu wassalamu man aqama bitawzi'i zakat. Wa ba'd. Ismi Fatimatu bintu Ahmad, ata'allam fi madrasati Rahman almawjudat fi hayy Bangura tahta hadanati al-ustadh Rashid bin Sulaim. Wa maddati, na mada yangu az-zakatu, zaka, mazakatu, nini zaka, ya ikhraju qudari min mali, nayo ni kutoa kiasi katika mali makhsusa maalum, wadafuuhu, na kuitawanya kwake, fil asnafi thamaniyati, kwa mbeya nane, au ma wujida minha, au atakayepatikana miongoni mwao. Man humul asnafu thamaniyati, na ni kina nani hao mbeya nane? Humul madhkuruna fil Qur'an, wao ni wenye kutajwa katika Qur'an, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, innama sadaqatu, hakika si vinginevyo zaka, lilfuqarai wal masakin, kwa ajili ya mafukara na maskini, wal'amilina alaiha, na wenye kuifanyia kazi, walmuallafati qulubuhum, na wenye kuzoesha nyoyo zao, wa fi raqabi, na katika utumwa, walgharimina, na wenye madeni, wa fi sabilillahi, na wanaopigania katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa beni sabili, na wasafiri. Wa ila huna nantahi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashura Shabani, Rehema Hamidu jiandae. Swaumu Saidi jiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil umma wa ba'du. Ismi, jina langu Ashura binti Shabani. Taalamu fi madrasati Rahman almawjudati fi hayy Bangura tahta qiyadati Ustadh Rashid bin Sulaim. Wa maddati, na mada yangu alhadith. Hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, mtumwa msafiri, fungeni peke yake. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rehema Hamidu, Swaumu Saidi jiandae. Changamka, changamka, huu muda maalumu. Kuna jambo la mwisho muhimu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina langu Zaka Taala Ata'allam fi madrasati Rahman al-mawjuda fi hayy Bangura tahta qiyadati Ustadh Rashid. Wa maddati, na mada yangu alhadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, iyyakum wal ghulula ala nisai, Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Ismi, jina langu Swaumu binti Saidi, ataallam fi madrasati Rahmani almaujudati fi hai Bangulo tahta riasatil Ustaz Rashid bin Sleim. Wa maddati, na mada yangu alhadithu, hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu atelemshe rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Aktharu ma yudkhilul jannata, mambo yanayowaingiza watu peponi, taqwa Allahi, kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khulqi, na kuwa na tabia nzuri. Rawahu Tirmiziu, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmiziu. Wa ilahuna antahi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna wanafunzi wanne watano, naomba utulivu. Tunamaliza, tunakula, tunafanya mambo mengine, tutulizane. Tumefanya subira kubwa kidogo, tumekula ng'ombe bado mkia, tufanyeni subira, sasa hivi tunamaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ba'du. Ismi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Idha habba Allahu qauman abita lahum, pindi Mwenyezi Mungu akiwapenda watu hata mtihani. Rawahu Tabaraniyu, hadithi ameipokea rawahu Tabaraniyu. Wa ila huna nantahi wa hadha, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikram Abdallah aje, Fahadi Ramadhani, Mokram Saidi, Hukumani Hilali wameisha. Nimetaja wanne hao. Kwa hiyo tufanyeni subira, tunamaliza. Watoto nyamazeni. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahil qail fi muhkami kitabihi al-aziz, yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wassalatu wassalam ala nuri wa amin hadhihi al-ummati wa ba'd. Ismi Khadijatu bintu Abdillahi, ata'allam fi madrasati Rahmani al-mawjudati fi hayy Bangulo tahta hadanati Damu nifas, damu istihadha, damu haidhi, damu ya hedhi. Huwa damu alladhi, nayo ni damu ambayo yakhruju min rahimil mar'ati, inatoka katika kifuko cha uzazi wa mwanamke, baada tisi sinina, baada ya kufikisha miaka 9, ala sabili sihati, juu ya njia ya uzima, wal adat, na ni desturi. Damu nifas, damu ya nifas. Huwa damu alladhi, nayo ni damu ambayo yakhruju min rahimil mar'ati, inatoka katika kifuko cha uzazi wa mwanamke, aqibal wiladat, baada ya kuzaa. Damul istihadha, damu ya ugonjwa. Huwa damu alladhi, nayo ni damu ambayo yakhruju minal mar'ati, inatoka kwa mwanamke, bisababi maradhi, kwa sababu ya maradhi. Zamanul haidhi, muda wa hedhi. Aqallu zamanul haidhi, uchache wa muda wa hedhi, yaumun, ni mchana, wa lailatun, na usiku wake. Wa aktharuhu, na wingi wake, 15 yauman, siku 15, bilayaliha, na mausiku yake. Wa mazada, na itakayozidi, fahuwa istihadha, hiyo ni damu ya ugonjwa. Zamanul hamli, muda wa kubeba mimba. Aqallu zamanul hamli, uchache wa muda wa kubeba mimba, sitata ashhuri, ni miezi 6. Wa ghalibuhu, na mnomno yake, tisata ashhuri, ni miezi 9. Wa aktharuhu, na wingi wake, arbauna sinina, ni miaka 4. Zamanun nifas, muda wa nifas. Aqallu zamanun nifas, uchache wa muda wa nifas, lahdhatun, ni punde. Wa ghalibuhu, na mnomno yake, wa ghalibuhu, na mnomno yake, arbauna yauman, siku 40, bilayaliha, na mausiku yake. Wa aktharuhu, na wingi wake, situna yauman, siku 60. Wa situna yauman, siku 60. Wa mazada, na itakayozidi, fahuwa istihadha, hiyo ni damu ya ugonjwa. Wa ila huna antahi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikra Hija, Ikra Shija. Jamani, utulivu. Tumesema kuna sinia inapita, mbona mtii kitu humo? Mmegoma, mmenuna, shughuli yenu mmenuna kuchangia. Basi tumalize. Sinia imepitishwa, imerudi tupu. Tumesema pitisheni sinia ichangiwe, watu wanawe, tuondoke. Mnagoma, mnanuna shughuli ya Mtume. Jamani Waislamu, tufanye hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi akramal akramina wassalatu wassalam ala al-amin wa ba'd. Ismi Ikra bin Zahran. Ismi Ikra bintu Shija. Nata'allam
Muka, jina lako nani wewe?
Ismi Isamu binu Zahara.
Min aina jita, umekuja kutoka wapi?
Jitu minal baiti, nimekuja kutoka nyumbani.
Ila aina tadhhab, mpaka wapi unakwenda?
Adhabu ila madrasati, ninakwenda madrasa.
Madha ta'malu hunaka, unaenda kufanya nini huko?
Ataalamu ilma, ninaenda kujifundisha elimu.
Hal anta kaslan, je, wewe ni mvivu?
La, hapana, ana mujtahidu, mimi ni mwenye kujitahidi.
Ijtahidu hatta tafuza, jitahidi mpaka ufaulu.
Najitahidu hata afuza, nitajitahidi mpaka nitafaulu.
Wa ila huna nantahi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Nasiri Abdallah Msafu, changamkeni.
Halo. Bado jambo halijaisha, ndio bado watoto kama sita nipo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi sijapandisha, nani kapandisha? Alipandisha nani? Sisi
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Anasema mimi simpigii bwana yule, labda wewe umpigie, kwa sababu hata niuliza nimepandisha.
Wa ba'du, akafna amamakum, tumesimama mbele yenu, linakulaha lakum, ili tupate kuwasomeeni al-asmaa, majina, al-jicho, tatu, pesa, unuku, shingo.
Hiyo swala la kwanza. Mimi mwenyewe sijapandisha kama Hoja ni kurekodi, hoja ni kupandisha.
Wa ila huna nantahi. Ismi, jina langu, Nasr bin Abdullah.
Mimi mpaka sasa hivi niko huku Bangulo, panaitwa Gongo la Mboto ndani, hata sijatoka kuja mjini.
Ismi, jina langu, Amiru bin Saidi.
Babu Deo hajapandisha, Mtoro hajapandisha, mimi sijapandisha.
Nataalamu fi madrasati Rahmani almawjudati fi hai Bangulo tahta qiyadati Ustadh Rashid bin Sulaim.
Wewe Omari, kuna maswali yanaulizwaga pale unajibu wewe. Sasa unalalamika tu, kujibu naye maswali pale ulioulizwa. Sasa unaulizwa nini? Eti
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhani Moshi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi haqqi subhanahu wassalatu wassalam ala sadiqil amin wa ba'd. Ismi Ramadan bin Yunus. Ata'allamu fi madrasati Rahman almawjudati fi hayy Bangulo tahta hadanati al-ustadh Rashid bin Sulaim wa maddati al-hadith ma rawahu al-Imam Bukhari al-mutawaffa sanat 256. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Ahabbul hadithi ilayya, mazungumzo yapendezao zaidi kwangu mimi, asdaquhu, ni yale yenye ukweli. Inna khiyarakum, hakika mbora wenu zaidi, ahsanukum qadaan, ni mzuri wenu kulipa. Aljaru ahaqqu bisahabihi, jirani ana haki kumweka karibu. Hurrimat tijaratu, imeharamishwa biashara, fil khamri, katika pombe. Rawahu Imamu Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Wa hadha Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Maifati Shabani, Rujaina jiandae, Rujaina Hamisi, Saharati jiandae. Maifati hayupo? Changamka. Rujaina jiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi limayyara ala rabbina wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ismi Maifati binti Shabana, ata'allam fi madrasati Rahman almawjudat fi hayy Banguro
Sasa msifanye fujo.
tahta hadanati al-ustadh Rashid bin Suleim wa madati hayatuhu tubayi'u risalat, maisha ya mtume kidogo na kupata utume. Inama qaraba al-arba'ina min umrihi, wakati alipokaribia miaka 40 kutokana na umri wake.
Mashehe, naomba tukae chini. Naomba tukae chini kidogo hapo, mnasimama.
Ahaba al-ibtiada linnasi al-ibada, alijitenga na watu ili aweze kufanya ibada.
Naomba tukae jamani, ili shughuli ionekane kuna watu wanasoma.
Waqad iqtada al-ibada, na hakika ibada yake ala Hiraa, pango la Hiraa, wa huwa jabalu, nayo ni mlima, ala tariki Maka, iliyoko katika njia ya Maka. Wakana yakhudhu zadahu, na alikuwa anachukua chakula cha ziada. Wa idha fara raja ila zaujatihi, na pindi akimaliza anarudi kwa mke wake Sayyida Khadija, mke wake Khadija. Fayakhudhuhu khaira, anachukua kingineo. Wakana yataabadu ala dini jadihi, na alikuwa anafanya ibada juu ya dini ya babu yake Ibrahim min ashrati ayyam, kuanzia masiku 10 ila shahri, mpaka mwezi. Wa ila huna antahi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rujaina Khamis, Staharati Rajab, Mwanakombo Hamza, Firdausi Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, hawa ziada eh? Wa alaikum salam. Hawa walikuwa sabu.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala likulli shay'in shurutan wassalatu wassalam khairi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ismi, jina langu Rujaina bintu Khamis, ata'allam fi madrasati Rahman almawjudati fi hayyi Bangulo tahta qiyadati al-ustadh Rashid bin Slay wa maddati, na mada yangu shurutul fatihati, sharti ya suratul Fatiha. Shurutul fatihati, sharti ya suratul Fatiha. Al-awwal, sharti ya kwanza at-tartibu, kufuata mpangilio. Athani, sharti ya pili almuwalatu, kufuatanisha. Athalithu, sharti la tatu muraatu tasdidi, kuchunga shada. Arrabiu, sharti la nne adamu lahni, kukosekana kosa. Lilmukhilla bilmaana, lenye kubadilisha maana. Alkhamisu, sharti la tano ayusamia nafsahu, aifikirishe nafsi yake. Qiraataha, kisomo chake. Asadisu, sharti ya sita alla yatakhallalaha, usiingie kati. Dhikru ajnabi, utajo wa kando. Wa ila huna antahi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Staharat Rujaina tayari eh? Rujaina Khamis. Chakula kiletwe, walionao wapewe chakula. Yaani hao wanaosoma huku tunakula, huku tunawasikiliza, msiongee. Leo tunakula huku tunasikiliza maneno ya Mtume hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi Haqqa hamdihi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Ismi, jina langu Saharaki bintu Rajab, ataalam fi madrasati Rahmani almawjudat fi hai Bangulo tahta qiyadati Ustaz Rashid bin Sulaim. Wa madati, na mada yangu alhadithi, hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehma na amani ziwe juu yake, idha sallatil mar'atu khamsaha, pindi mwanamke atakaposwali swala zake tano, wasamat shaharaha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wahafidhat farijaha, na akahifadhi tupu yake, wataat zaujaha, na akamtii mume wake. Qila laha, patasema kuambiwa mwanamke huyo, udkhulul jannata, ingia peponi, min ayi abwabil jannati, kupitia mlango wa pepo, shiti anaotaka. Rawahu Imam Ahmad. Hadithi imepokelewa na Imam Ahmad. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Saharaki Rajab, chakula kiletwe. Saharaki hayupo, ndo ashasoma. Mwanakombo Hamza, chakula kiletwe jamani, chakula kiletwe watu wale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu bihasitatu rasuli wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ismi, jina langu Mwanakombo bintu Hamza, ata'allam fi madrasati Rahmani almawjudati fi hayy Bangulo tahta qiyadati al-ustadhi Rashid bin Sulaim. Wa maddati, na mada yangu alhadithu, hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani, aktharu nnasi dhunuba, zaidi ya watu kimadhambi, yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Aktharuhum kalama fima la yabihi, ni mwingi wa kimaneno katika mambo yasiyomhusu. Wa ila huna antahi rawahu Naishawi. Wa ila huna antahi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Twaha Ramadhani, akitoka Twaha Ramadhani Saharaki ndo alosoma. Baada ya hapo tumesema anasoma Mwanakombo, anasoma Firdausi, Milhamu, Ikram, Zaharan. Tumemaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'du. Wakafna amamakum, nimesimama mbele linaqraa lakum, ili tupate kuwasomea al-asma'u, majina, aljaddu, babu, al-abu, baba, al-ammu, baba mdogo, al-khalu, mjomba, ismi, jina langu, wa inu Ramadhan.
Wa hadha salam.
Ataalam fi madrasati Rahman al-mawjudati fi hayy Bangulo tahta qiyadati al-ustadh Rashid bin Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Firdausi Juma, Milham Mkasha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Amma ba'du, ismi jina langu Firdaus bintu Jumat, ataallam fi madrasati Rahman almawjudati fi hayy Bangulo tahta adhanat Ustadh Rashid bin Isle wa maddati alhadithu.
Huku mnakula huku mnasikiliza eh?
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ateremshe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Ayuha nnasu, enyi watu, taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wajmilu fi talabi, pambeni uzuri katika kutafuta. Fa inna nafsan, hakika nafsi, lan tamuta, haitokufa, hata tufia rizqaha, mpaka itekeleze riziki zake. Waini abitwahu anhu, hata kama itachelewa kukutana naye. Fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wajimilu fi talabi, pambeni uzuri katika kutafuta. Fahudhu ma halla, chukweni kile kilicho halali, madau ma alama, na acheni kile kisicho halali. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibn Majah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni hamu mkasha. Jamani, wakati wa kula hairuhusiwi kuongea, lakini inaruhusiwa kusikiliza.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamdan liman hadana ibnahu wa nasara nabiyahu bil hijra. Fafasha nurul islami bisababiha salatan wa salaman ala nuril wujudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ismi Ilham bint al-Hilsha, ata'allamu fi madrasati Rahman almawjudati fi hayy Bangulo tahta hadanati al-ustadh Rashid bin Sulaim. Wa maddati mata amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu bil hijrati ila al-Madinah. Wakati gani aliamrisha Mtume rehma na amani ziwe juu yake sahaba zake kuhama ila kuelekea Madina? Lamma fasha al-islamu fil Madina, wakati ulipoenea Uislamu katika nchi ya Madina. Amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliamrisha Mtume rehma na amani ziwe juu yake ashabahu bil hijra, sahaba zake kuhama ila al-Madina, kuelekea Madina. Baada bai'ati al-aqaba thaniyati, baada ya mkataba wa pili. Fakana awwal man hajara ilaiha, na akawa mwanzo kuhama kuelekea huko Abu Salama. Hajara qabla al-bai'ati bi sanati, alihama kabla mkataba ndani ya mwaka mmoja. Hajara sahaba radhiyallahu anhu, walihama masahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, mutakhafina, ni wenye kujificha, illa Umar radhiyallahu anhu, isipokuwa Umar radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Fa innahu kharaja alaniyatan, hakika yeye alitoka waziwazi. Wa dhahaba ila al-Kaaba, na akaelekea katika al-Kaaba. Waqala, na akasema, man aradani bi shay'in, mwenye kunitaka mimi kwa chochote, falyatba'ni, basi anifuate. Waraa hadha alwadi, nyuma ya jangwa hili. Falam yatba'uhu ahad, hakumfuata yeye mmoja yoyote. Wa ila huna antahi, wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazazi, kuna tangazo. Wewe nyewe wakati wanakula kwanza hairuhusiwi kuongea. Kama kuna mtoto yoyote mwanafunzi hajasoma, usitoke unanung'unika, mlete. Narudia, kama kuna mwanafunzi kasahaulika hajasoma, aje asome. Itakuwa sisi tunakula huku tunasikia burudani, anasoma. Hayupo eh? Wazazi hayupo. Sije kesho ukasema mwanangu hajasoma hapo, unamfuata ustadhi. Narudia, kama kuna mwanafunzi hajasoma aje. Kama wameisha tuendelee kula mpunga. Tangazo jingine, tukisha.
Tumaliza hapa kula tukaenda nyumbani kupumzika, tunaruhusiwa kurudi tena baada ya swala ya magharibi. Ukiswali magharibi saa 12:30 ukiswali unaruhusiwa.